Nilikwambia tutakaporejea tutakuja kutazama wachezaji ambao wamepata nafasi ya kuichezea Simba kwa mara ya kwanza na performance yao imekuwaje, ndio sehemu ambayo tutakuja kuitazama hapa. Kina LIBASSE GUEYE, tutamtazama pia Clatous Chota Chama. Hao ni wachezaji ambao hatujawatazama. Tayari nimeshapata tathmini ya kile ambacho golikipa alikifanya pamoja na nafikiri Nickson Kibabage tumemzungumza.
Kibabage.
Uzuri hawa ndio ambao walianza na tumewazungumza. King Matena, uliona nini kwa wachezaji wengine wawili ambao wamepata nafasi ya kucheza, kwa maana LIBASSE GUEYE akicheza upande ule wa kulia na mguu wake wa kushoto, pamoja na Clatous Chota Chama akicheza kama inside 10 kipindi cha pili?
Ni wachezaji ambao wanawakilisha inaitwa wote wawili, LIBASSE GUEYE, na ndio maana pia mchezaji huyu ambaye ni mpya ameweza pia kugusa katika maeneo mengine ya Ulaya, amecheza pia Spain. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo alivyokuwa ni mchezaji mwenye ufundi mwingi na anacheza katika nafasi tatu tofauti, namba 8, namba 7, 10 anaweza kucheza pia. Ni kiungo ambaye amekamilika, wide yuko sawa sawa, katikati yuko sawa sawa. Kitu pekee ambacho atatakiwa akifahamu sasa hivi ndani ya Simba ni kwamba Simba hawahitaji chochote zaidi ya yeye kufunga mabao. Lakini haya mabao yanapatikanaje kama timu haina muunganiko ambao unaeleweka uwanjani? Ni kitu ambacho nacho kinaweza kikampa shida, lakini katika mchezo alionyesha kwamba anaweza akawapa wana Simba kitu kipi ambacho wanamtarajia kutoka kwenye miguu yake.
Sasa hapo kwenye kitu kipya ni kipi na ni mchezaji wa namna gani na unafikiri Simba wanapaswa kumtumiaje?
LIBASSE GUEYE ni mchezaji ambaye yuko direct. Direct kwa maana gani? Mchezaji ambaye anafikiria zaidi kupata goli lilipo la mpinzani. Lakini mchezaji ambaye ana mikimbio ya ufundi, nazungumzia zile technical dribblings, jinsi ambavyo anaweza kukokota mpira, anaweza kutengeneza na wachezaji wenzake nafasi wakati wachezaji wa timu pinzani wakiwa wanamwangalia zaidi yeye. Wachezaji wa aina hii wana tabia moja, wanakudanganya na miguu, wanakudanganya na macho. Kwa hiyo ukiwa una focus na macho yao, miguu inazungumza vitu vingine. Focus na miguu yao, macho yanazungumza vitu vingine. Wachezaji ambao wana uwezo wakanasa akili za wachezaji kadhaa wa timu pinzani, wakamtazama yeye muda wote akiwa na mpira. Hii ndio aina mchezaji ambaye Simba wanakuwa naye, na bahati nzuri walishawahi kupata wachezaji wa namna hii ndani ya Simba. Kumbuka Pape Ousmane Sakho alikuwa na sifa kama hii, mchezaji ambaye alikuwa ni kama sumaku uwanjani akiwa anakokota mpira, wachezaji kadhaa wanamfuata. Ni mtu mwenye uhatari wa namna hiyo. Kwa hiyo wana Simba kwa hizi nyakati, ukiachana na huu utani ambao wanataniwa kuhusu huyu mchezaji, bado ni mchezaji ambaye atakuwa na umuhimu katika kikosi chao ikiwa ataendelea kupatikana mara kwa mara ndani ya timu, ikiwa pia atatengenezewa mpango mkakati, kwa maana wachezaji gani ambao anaweza kuclick nao pamoja, kuelewana nao kiufundi katika eneo la mashambulizi, nafikiri atawapa faida kubwa zaidi Simba Sports Club. Lakini katika kipindi hiki cha mwanzoni pressure ni kubwa sana, na yeye mwenyewe anahitaji kudeliver kabla hata hajaombwa. Kwa hiyo anaweza akafanya vitu vingi, mkamwona kama mchezaji mwenye vitu vingi, lakini anajaribu kudeliver kitu bora kwa sababu ameaminiwa ndani ya timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo kwa nyakati za mapema namna hii, nafikiri bado anatakiwa aendelee kupewa muda, lakini huyu mchezaji si wa kumpa muda mrefu zaidi, kwa sababu ninaamini atadeliver baada ya muda mfupi sana. Lakini ikiwa inaonekana pressure ni kubwa zaidi kwa upande wake, nafikiri benchi la ufundi nalo ndo lina kazi sasa ya kumrahisishia yeye kitu gani ambacho atakuwa anaweza kukifanya kwa ubora mkubwa. Kama naye pia ataweza kuzungumza itakuwa ni jambo jema, lakini kama hatakuwa mchezaji wa kuzungumza, nafikiri itakuwa ni kazi kubwa zaidi kwa Steve Barker kuelewa LIBASSE GUEYE atafiti vipi katika mpango wake, atafiti vipi katika utamaduni wa soka la Simba Sports Club.
Kwako wewe ulitazama nini hawa wachezaji wawili? Wengine wawili umewazungumza vizuri sana na tumewapata nafasi ya kuwatazama kwa sababu walianza. LIBASSE GUEYE na Clatous Chota Chama. Tuanze kwanza kwa Chama ambaye amerejea. Sababu za kumrejesha umeziona?
Kwa sababu za kumrejesha sijaziona kwa sababu ya namna timu ilivyocheza. Chama ni mzuri zaidi akiwa karibu na edge ya box.
Na sijui kama tumeeleweka pia kwa mtazamaji. Yaani sababu kwa maana ya yani ile nia ya Simba kumrudisha na kile ambacho walikuwa wanakitamani. Wewe umekiona?
Mimi sijakiona na sijakiona kwa sababu nafikiri
Maana watu walikuwa wakimtazama Ahoua wanasema sio Chama, sio kama sasa ile sio Chama ile, sasa Chama mwenyewe ameonekana.
sasa ile Chama yake ile ya Chama kaonekana katika maeneo ambayo hakustahili kuonekana zaidi. Si kanaeleweka vizuri. Chama bora au Chama ambayo mwenye athari chanya ni yule ambaye anakaribia box la mpinzani, ndani ya box la mpinzani, yani kwenye final third ya mpinzani. Lakini namna ambavyo Simba walicheza, Kama ambavyo nilikuwa naelezea mwanzoni, kuwa na double pivot wa aina ile maana yake walikuwa wanamshusha zaidi chini. Kwa hiyo ile athari yake ilikuwa haiwezi kuonekana moja kwa moja. Kwa hiyo siwezi kumhukumu Chama moja kwa moja kwa sababu ya namna ambavyo Simba walikuwa wameingia.
Very true. Na mimi walau nilianza kumuona akisogea sogea juu baada ya Neo Maema kuingia. Unajua mimi kuna version fulani hivi nimeiona kwa Neo Maema akicheza kama namba 8.
Yes.
Kuna kitu fulani hivi nimekiona. Ni second time namuona anachezeshwa kama namba 8. Kuna kitu nakiona. Nilimuona chini ya Fadlu kama mnakumbuka vizuri, na alicheza na Kagoma, same same story. Yani ni same same story.
Yes.
Yani kuna kitu Steve Barker anakifanya, pengine anapitia zaidi mafaili ya kocha Fadlu kuliko kocha mwingine yoyote ambaye amewahi kupita. Kuna vitu vingi amerudi kwenye basic ya Fadlu.
Yes, na ndio maana nasema mimi nimempongeza namna alivyoanza kikosi. Yaani ya lakini
Okay, tusirudi huko. Umesema Chama haujaona hata zile sababu za kwa nini Simba walimchukua haujaziona na zimeathiriwa na pivot iliyoanza.
yes, na namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza. Kwa hiyo kama itatokea kwamba watacheza na timu na kama Maema atakuwa na anaweza kuwepo na akasogeza mpira juu, maana yake ni rahisi sasa kusema kwamba yeye pamoja na Chama wanatengeneza double kama namba 10. Ni rahisi kwa Chama kuwa bora zaidi. Lakini kama atakuwa anakuja sana chini, Chama hatutaona ule ubora wake. Lakini kwa Libasse Gueye, by the way, ni mchezaji mzuri. Always huwa anasemaga ni mchezaji mzuri.
By the way.
Ni mchezaji mbona kama unanikabia juu?
Yaani ukishaweka kwa namna nyingine.
Yeah, mimi binafsi nina mashaka sana na wachezaji ambao wako skilled. Hasa hasa wanaokuja kwenye ligi ya Tanzania. Kwa sababu kuna utofauti kati ya skills na decision. Yaani watu wanashindwa, inafika mahali mwenye skills anasahau kwamba ni muda gani anastahili kufanya decision fulani kwa wakati fulani. The same thing kinamkuta Mpanzu, unashangaa anakaa na mpira mpaka nyakati ambazo hastahili kukaa na mpira. When to have the ball, ni muda gani unastahili kuwa na mpira, ni muda gani unastahili kuuachia mpira, na muda gani unastahili kushoot. Yaani je, Libasse Gueye nafikiri nilikuwa natarajia alete utofauti wa design hiyo kwenye klabu ya Simba. Something ambacho jana sikukiona pia kwenye kikosi. Ndio maana mimi kuna wakati najiuliza isije ikaja ikawa ni Mutale amini ni Mpanzu mwingine pia amekuja kwenye upande mwingine wa Simba, kwamba ukienda kufuatilia details zake hana numbers nzuri, lakini pia ni mchezaji ambaye ana footwork nzuri. The problem inakuja decision making yake inakuwaje? Kwa hiyo mimi binafsi bado nipo kwenye matazamio ya kuendelea kumtazama, lakini wasiwasi wangu mkubwa naona kama ni kama Mpanzu mwingine aliyeletwa Simba, kwamba hata sio mfinisher mzuri wala hana athari kubwa kwenye box, ila ni mchezaji ambaye ana footwork nzuri, dribbling nzuri, ana left footer nzuri, namna ambavyo anaweza, yaani anafurahisha kumuona, lakini hafurahishi kutimiza matukio.
Do.
Ila wakati mwingine kama tunawakandamiza sana wachezaji wenye ujuzi binafsi miguuni. Hadi tunasema kwamba anachelewa kufanya maamuzi, ame movement kwenye eneo kwa naamini amekuwa
Ila Ndio maana sijamaliza, nimesema naendelea kumtazama. What I'm trying to mean ni kwamba, na huu ni kwa mujibu wa Sadio Mane.
Unajipa muda kuona.
Anasema wachezaji wengi wa Afrika ni very talented, wanacheza street football ndani ya football match, kitu ambacho hakifai. You need to be a tactical player ndani ya mchezo, lakini ujuzi wako ule ujuzi wako ambao umetoka kwenye street football nenda nao kwenye kiwanja, lakini lazima uadapt kuwa a tactical player, kwamba ujue nini unafanya na kwa sababu gani. So mimi ndio maana nasema kwamba wasiwasi wangu asije akawa kama Mpanzu mwingine, kwa sababu Mpanzu amesha develop mazingira ya kwamba atamiliki mpira hata pale ambapo hastahili kumiliki mpira. Na mimi nafikiri kabisa kati ya sababu ambazo zilifanya Genk wabadilishe maamuzi yao ni kwa sababu Mpanzu anacheza street football ndani ya football match, anastahili kucheza tactical football ndani ya kiwanja. Kwa kama huchezi mpira wa kimbinu hauwezi kucheza mpira wa kisasa na ukafanikiwa. Kwa mimi nafikiri haijalishi ni Gueye, ni Mpanzu, Kibu, whoever, lazima ukubali kwamba una kipaji, yes, lakini kihusishe na mbinu za mwalimu, then toa
Kwa hiyo
Tunakuja sasa kwenye ukweli mchungu.
product uwanjani.
Nafasi ya Simba iko wapi kwenda robo fainali? Na je, ipo kweli ama haipo? Na hii ihusishanishe pia na matokeo ya jana.
Mimi binafsi mwanzoni nilisema na 20%. Weekend hii nilitamka kwamba Simba ana 20% za kufuzu, lakini sasa hivi zimepungua, zimekuwa 10. Na kama sio 10 basi 5 kabisa. Maana yake Simba sasa hivi hategemei yeye kufuzu.
Manake Stade Malien jana alishinda mabao 2-0 na hayo yamemfanya sasa kuwa anaongoza kwa alama 7, alafu alama 5 Esperance de Tunis, kisha Petro Atletico akiwa na alama 4. Simba ana alama 0 kwenye nafasi ya mwisho mkiani kabisa, akiwa hajafunga bao, amefunga bao moja na kuruhusu mabao 4. Ukimtoa yeye, mwingine ambaye ameruhusu mabao mengi ni Petro Atletico akiwa ameruhusu mabao 3. Sasa nafasi, narudia tena, nafasi ya Simba iko wapi?
Ya, ndio maana nasema hivi
Na hapa tuzungumze ukweli.
ukweli mchungu ni kwamba Simba hawezi kufuzu robo finali. Ili afuzu Simba ibidi ashinde mechi zote na wengine wote wao wanatoa sare tu.
na support hilo. Nafasi yake ni ngumu sana.
Kwa hiyo huo ndio ukweli mchungu. Na kwa hiyo nafikiri kwamba Simba wasahau ndoto za CAF Champions League, wawekeze kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Kwa sababu hata hivyo Simba akishinda mechi zote zilizobaki ni ngapi?
Unajua ingekuwa ni
3 eh?
Alama 9.
Atakuwa na 9 eh?
alama 9.
Hao wengine ndio maana inabidi wengine wote wanatoa sare tu.
Alafu
Changamoto itakuwa kwenye magoli. Simba hafungi. Unajua amefunga magoli machache sana, magoli 4 ni machache kwenye mechi tatu, si ndio? Wastani wa goli 1 kila mechi.
moja kila mechi.
Inaridhisha, lakini sasa kwenye magoli ya kufunga ndo changamoto. Angalau angekuwa amebalance hapo kufanya ile even, labda magoli 3 huku 4 ya kufungwa, ina maana ana uwezo wa kupunguza idadi huku anatafuta alama. Ingekuwa ni rahisi zaidi kwake. Lakini kwa trend ambayo anaenda nayo, okay, sawa, ataanza kufunga magoli sasa hivi kwenye mechi zinazokuja. Lakini atafunga magoli katika mazingira gani? Wenzake wote wana mtaji wa alama na watahitaji
Sasa ngoja nikupe mazingira ya Simba yalivyo. Mechi inayofuata anacheza Februari mosi dhidi ya Esperance de Tunis eh?
Esperance de Tunis.
Alafu atacheza tena Februari 6 atakapokwenda kucheza ugenini dhidi ya Petro Atletico. Alafu atarudi nyumbani kumaliza na Stade Malien. Stade Malien sasa hivi ndo anaongoza. Maana anacheza naye mechi ya mwisho, anaanza kucheza na anayemfuatia juu, alafu atacheza na anayefuatia. Itategemea sasa na mambo atakavyokuwa anabadilika pale, kwa sababu kuna tofauti kama ya alama 2 hivi kati ya wale wanaongoza 7 na 5.
Yes, wasiwasi wangu ni kwamba ikitokea sasa hivi Stade Malien ameshinda mechi yake yoyote, ameshafuzu tayari. Umeelewa vizuri?
Maki atakuwa na alama 10.
Exactly. Kwa hiyo amebakiza,
Kwa ligi ya mabingwa ilivyo nature yake, ukiwa na alama kuanzia 9 tu una uhakika
alama 10 tayari.
yes.
wa walau kwenda nafasi inayofuata.
Sasa baada ya hapo kuna hawa vigogo wawili ambao Petro pamoja na Esperance. Esperance ameshafahamu kwamba ushindi aliopata dhidi ya Simba sasa anaweza kajenga, yes, maanake ana matumaini sasa kuanza kwenda kwenye hatua nyingine.
Ameibua matumaini.
Maanake any mechi ambayo atacheza na yeye atakuwa anaicheza with extra care ili aweze kufuzu. Lakini Simba yeye inabidi ashinde mechi zake zote flat. Wakati yeye anashinda inabidi wengine wasishinde.
Kitu ambacho hakiwezekani.
So you can't be playing two matches every day hafu kashinda kila siku. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema matumaini ya Simba kufuzu robo finali binafsi nafikiri yameisha. Simba atumie hizi mechi kama sehemu ya kujenga kikosi chake. Sio kwamba asishindane.
Ashindane, lakini lengo lake ni kujenga kikosi chake kwa ajili ya kupambana ligi kuu, lakini at the same time kwa ajili ya kuandaa timu kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa hiyo msimu unaokuja sasa sio tena sajili wachezaji 10, 7, wachezaji wako watano wa kiwango cha Afrika, ongeza kwenye kile ambacho kinapungua kwenye msimu huu. Nafikiri hapo ndio atakuwa na project ambayo inaendelea. Lakini akiendelea na utaratibu wake wa kubadilisha makocha na kubadilisha wachezaji, atakaa miaka 10 anasubiri ubingwa wa